Nani kutoka wapi?
Naitwa Nuru kutoka Njia ya Ng'ombe.
Elnuru kutoka Njia Ng'ombe. Mtumishi wa Mungu ametamatisha sehemu ya kwanza ya kuongezeka. Unatamani ukaongezeka katika eneo gani baada ya leo?
Kiuchumi na kimaisha.
Kiuchumi na kimaisha. Siku ya Alhamisi ni siku ya kukombolewa eneo la mikono. Umejipanga kuhudhuria?
Ndio, mapema sana.
Saa 4 utakuwepo hapa.
Ndio, nitakuwa nimefika.
Waalike watu wanne watatu ambao unatamani waweze kuhudhuria Alhamisi. Nani na nani wanatazama?
Kwa kwanza kabisa napenda kualika wewe binafsi.
Ndio.
Wa pili kabisa napenda kumwalika mama yangu mzazi. Wa tatu napenda kumwalika dada yangu.
Ndio.
Na wa nne na wa mwisho kualika familia yangu yote.
Asante, ubarikiwe.
Naitwa Esther kutoka Poli.
Esther kutoka Poli, mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya kuongezeka leo Jumanne, siku ya kwanza. Ni kwa kiwango gani unaona unakwenda kuongezeka kwenye maisha yako?
Kiwango kikubwa sana
Katika eneo lipi hasa unatamani ukaongezeke?
katika biashara.
Katika biashara. Na Alhamisi pia upo tayari kwa ajili ya siku ya kuja kukombolewa eneo la mikono?
Ndiyo.
Waalike watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV muda huu hapa. Nani na nani unatamani Alhamisi waweze kufika hapa? Si kutoka wapi?
Toka Papa Tindigani.
Kutoka hapa Tindigani. Mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya kuongezeka. Unatamani ukaongezeke kwenye eneo gani?
Nina eneo la biashara. Ndio.
Kwenye eneo la biashara. Na siku ya Alhamisi ni siku ya kukombolewa eneo la mikono, utahudhuria?
Ndio, nitahudhuria.
Hebu alike watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV ambao unatamani Alhamisi na wao waweze kuja kufunguliwa. Nani na nani? Marafiki, ndugu, jamaa, jirani zako.
Jirani. Ndio.
Asante, ubarikiwe.
Tunu, natokea Usa River.
Tunu kutokea Usa River. Mtumishi wa Mungu leo ametamatisha ibada sehemu ya kwanza ya kuongezeka. Tunu, unakwenda kuongezeka kwenye eneo gani?
Yaani kuongezeka yani kila mahali. Maana yani sijui nisemeje. Aliyekosa kweli namuonea huruma.
Kabisa.
Lakini hajakosa. Kuna Alhamisi, kuna Jumamosi.
Alhamisi ni eneo la kukombolewa, eneo la mikono. Umejipanga kuhudhuria?
Nimejipanga kuhudhuria. Pia kuna marafiki zangu nitakuja nao, wameniahidi Alhamisi watakuja.
Nani na nani kama unawakumbusha hapa kupitia Ukombozi TV?
Mikono. Bwana atusaidie. Fedha zinapitia kwenye nini? Watoto nao wanapitia kwenye nini? Kilimo kinapitia kwenye nini? Kila kitu kinapitia kwenye mikono. Mikono yako ikikombolewa na vitu vingi vimekombolewa. Haleluya. Saa 4 tutakuwa hapa, tutashika pindo la Yesu. Wangapi hawajafanikiwa kushika pindo la Yesu leo? Inua juu kabisa kama hujashika. Piga matatu mazito. Napigaje hivi sasa? Matatu mazito. Moja. Moja, mbili, tatu. Mwambie jirani hongera. Haleluya. Umepoteza kitu kikubwa sana. Mwambie jirani yako umepoteza kikubwa sana. Haleluya.